Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale YouTube. Najua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapa, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, kama kawaida, unajua tuko kwenye ile shughuli ya kuhakikisha kwamba Debra anapata haki yake. Mali yake ilienda akaacha, lakini mwanawe wajua anaonekana kesho kwenye kamera. We are so happy of that. Manake tunafika Mombasa hii leo na mambo yatakuwa yamechemka kama kana kwamba pale unajua kwanza acha Rea wasalimie hapa.
Hey guys, mko fiti? Kama mko fiti, mimi pia niko fiti.
So ladies and gentlemen, kama kawaida Ray ndo ako nyuma ya kamera na bado Mombasani pale tukienda kumchukua mwanawe Debra atakuwa bado kwenye kamera. So ensure umefika pale kwa channel yako, subscribe, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, Muzishinde PL amekuja kufanya nini hapa hivi? Niko na huyu bado anazidi kulia, anazidi kulia, ni kama sijui nitasema vipi. Kama kawaida pia niko na daktari pale, amekaa ametulia tu. Jambo
Jambo sana.
bro, ulikuwa unataka kuona daktari na mimi
Mm.
Nani huyo anataka kuniona?
Nilikuwa nimekuja kuona kwa daktari.
huyo ni yule ambaye ni nduguye Faith.
Ndu.
Brother Fei.
Hey.
Brother Faith. Huyu pia kuna mambo ambayo wacha niseme ya kwamba ni nguvu za kishetani ama nguvu za giza.
Brian, unaweza kwenda hivi hivi. Huyu ni ule alifanya nani, anaitwaje? Aleko.
Naelekea hapo bro, naelekea hapo.
Unaona.
So huyu ndiye aligeuza Aleko akawa bubu, ambapo ile siku nilikuita usiku ukakuja, tafadhali ningependa kukusihi pia na niseme ni shukrani, manake kazi ambayo ulikuwa umefanya pale.
Mm. Mm.
Unajua si mtu wako, si watu wote
Sio mimi nilimgeuza mimi, sio mimi nilimgeuza.
eh?
Nani?
Alinguzwa tu na mkia, sio mimi.
Nani mkia nani alikuwa na hiyo mkia?
Ni mkia tulioachwa na babu yangu, si mimi nilimguza.
So na wewe umefanana kama Fei.
Mi si ni sister yangu Faith mwenye alituacha, mwenye alipass ni sister yangu.
Wewe ni sister yako Lili? Wewe ni sister yako?
Mm,
Eh. Ni kama alikuachia na hiyo madawa yake.
hapana.
Eh.
Mm,
Sasa ulifanya cha Aleko?
alikuwa aliguza tu na mkia.
We?
Mkia ya nini?
Akaanza kuzimia kama
Bro, acha kudanganya, video ilikuwa inaonekana pale. Wewe ndio ulimpiga ukamwambia, ulikuwa na kuna kitu ulikuwa unamlazimisha afanye. Akampiga na mkia hivi, akamwambia kaa basi.
ah,
Ja.
alikataa kuchukua zile coins, alikuwa
Ehe, alikuwa anampea. Uko na hizo coins?
coins niko nazo bado,
Daktari, zungumza na huyo jamaa.
Kwani hizi ni za nini?
niko na hizi coins bado sijaweka.
Unaona?
Hizi kwani za nini? Hebu simwaga hapa chini.
Hapana, hapana,
Simwaga chini ama nitasimwaga mimi mwenyewe.
usinimwagie.
Siekele hapa chini.
Nilikuwa nataka kupea mwenyewe.
Siekele hapa chini.
Alex, zilikuwa zimeandikwa Alex.
Alex.
Eh,
Sasa mimi si Alex. Utasiekelea chini ama tufanya maneno?
hapana, hapana, hapana.
Haya, siekelee chini tu pole pole.
Sasa nitaekelea chini za nini?
Si umesema ni za Alex. Na unasifanyia nini?
Eh, na nilimpea akakataa.
Haya, weke hapa chini tu nitasiona ni za nini.
Si mwenyewe angekujia.
Nimpelekee pole pole, nitampelekea.
Utamuona kweli?
Eh.
Hapana, hakuna haja.
Mimi nimesema hizo coins usisiekelee hapa chini.
Acha tu, wacha tu nirudishe kwa mkono wake.
Usirudishe.
Wacha nirudishe kwa mkono hapa kwa mfuko.
Naona sasa unataka nitumie nguvu kuliko zaidi hapa.
Usitumie nguvu, ndio hii coins niko nayo hapa kwa mkono.
Acha tu wewe nitumie.
Ama nirudishe kwa mfuko.
Unataka kurudisha?
Hapana.
Eh? Nikuonyesha saa hii?
Nini sasa tena?
Si wewe ndio nilisema umefanya leo, tuache tupambane na wewe.
Na amevalia nguo ya mwanamke.
Unajua bado sijazika sister yangu.
Si nguo ni ya mwanamke bro.
Sijamzika sister yangu.
Acha kulenga, hii nguo ni ya mwanamke.
Hey, hii nguo si kama tunaijua.
Hapana.
Unajua?
Nilipata hapo kwa sister yangu mimi.
Hebu ngoja kwanza.
Nilipata hapo kwa sister yangu.
Hey. Hii nguo nimeona ni ya mama. Kaka, kwani umefika paka hapa mahali ya kuweka nguo ya mwanamke?
Hapana.
Sawa, mimi kitu haja yangu niko nayo. Hizi coins usiweke hapa chini.
Mimi hata nilikuwa natafuta pasta niombee.
Nasema weka hizo coins hapa chini papa.
Za kazi gani?
Sisiweke chini. Weka coins chini papa.
Za Alex.
Alex. Simwage tu chini pole pole.
Naniumiza mkono.
Ah, mimi sichaguza mkono yako.
Ai. Naniumiza mkono.
Sijaumiza mkono yako.
Naniumiza mkono. Kai.
Sijaumiza mkono yako.
Kai.
Aya, sijaumiza mkono yako.
Naniumiza mkono.
Ati zimeandikwa Alex nani?
Zilikuwa za Alex. Zilikuwa imewekelewa kwa karatasi juu kameandikwa Alex hapo kwa nyumba ya sister yangu.
Sasa kufanya nini sasa?
Sini zake ameambia alikuwa anamdai.
Ati anamdai coins.
Kama alikuwa na ndeni.
Si angemdai kitu kubwa lakini sio coins.
Si coins ni kubwa na hii economy. Wewe.
Acha kaka nikwambie. Wewe ndio ndugu yake Fei.
Kwani huyu jamaa umeweza kutoka ngozi? Daktari, hiyo dawa yake imefanya mambo.
Na bado.
Director kuja uone.
Na bado.
Ametoka ngozi. One touch tu umetoka ngozi. Utabishana huyu jamaa?
Kwa nini sasa tubishane?
Utabishana huyu jamaa?
Hapana, nilikuwa nataka kupea Alex coins zake mimi.
Na huyu kaka mimi nataka nimwambie hivi.
Kwani mkono imekataa kurudi sana na unajifanya buchi tu.
Ndio nashindwa.
Nataka kuambia huyu kijana hivi. Fei alijaribu kubishana na mimi. Lakini sasa hii sioni tena kuamka kujaribu kubishana na mimi.
Alikufa sister yangu, unanikumbusha tena.
Sasa wewe ndio unataka kujaribu na mimi. Mimi nakuonya hivi. Kabla hujaenda huwezi acha hii mambo yako.
Mimi sina mambo mbaya.
Mimi nakwambia.
Mimi sina mambo mbaya, mambo mbaya gani tena?
He, si unisikize.
Si ndio nakusikiza.
Nitakutuma mahali nilikuwa nimetuma Fei.
We. He. He.
Umesikia kaka?
Oh.
Si unajua mahali Fei wenu sahi yako?
Unataka kunituma mimi, mimi nitume.
Wewe nitakutuma huko. Si
Nitakurushia hapa uanguke chini saa hii.
he.
Wallahi, nitakurushia hapa uanguke chini wallahi.
Mimi unatisa? Hai, unatisa daktari?
Wewe,
Eh? Unatisa daktari? Unatisa daktari?
si ndio?
Huwezi tisana na daktari wewe. Mimi nakwambia wewe. Wewe.
Kwani mkono imekwama?
Wewe. Acha nikupatie warning.
Ya nini?
Last time tukipatana na wewe,
Hebu nirudishe mkono yangu.
Haya. Ulikuwa unataka kumpiga ngumi?
itakaa hapo tu
Hebu nirudishe mkono yangu.
mpaka ufanye nini?
Nirudishe mkono yangu.
Wewe.
Nirudishe.
Daktari,
Yeah.
Hebu rudisha mkono yangu.
nikuulize. Kwani hii mkono imekwama?
Nimeona hii mkono.
Rudisha mkono yangu ndio nachapanga watu.
Kama hii mkono ndio wote wanapatiwa nguvu hapo.
Ndio nachapanga watu, rudisha.
Hii mkono nikigusa saa hii, hii mkono itarudi sawa. Na sitaki kumgusa. Nataka kumpatia onyo.
Nguza.
Akae kama hata wiki mbili tatu hivi, hii mkono ikikaa hivi.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio ajue mimi ni nani.
He.
Hapana, rudisha mkono yangu.
Unajaribu kushika daktari msati. Eh? Unajaribu kunipiga.
Rudisha. Rudisha.
Kaka acha ikaa hapo, wewe tutaonana. Ile siku mimi mwenyewe nitapenda kurudishia kulegezea mkono yako sawa. Lei na Clayton. Huyu ni brother ya Fei. Anajaribu kututiza hapa.
Rudisha,
Kwani mikono yote imehang?
Rudisha mkono yangu.
Lakini najaribu kukuambia hivi, mimi ukicheza na
He.
Brighton mimi
Ni
mimi umecheza
nilimuonya.
kubaya.
na moto.
Mimi nilimuonya vizuri sana.
Rudisha mkono yangu.
Umecheza na moto.
Rudisha mkono yangu.
Juzi nimekuja hapo usiku wa kinito usiku nikafikiri nitakupata. Nikupatie onyo. Sasa hii ndio onyo yangu ninapatianga watu.
Sio ulikawia sana, nilikuwa nimekungojea.
Na ukicheza kutoka hapo, utatoka hapa kama bila kutembea.
Ala.
Ni fly ama ni fly kama ndege.
Utafurahi kama ndege, utatembea na makoti, utatembea na miguu hivi.
Bro, mbona uko rude by the way? Oscar, mbona uko rude? You're so rude bro.
Sinamuuliza ni fly kama ndege ama
Wewe endelea tu bado.
nataka nikuwe nyuni.
Unajua nikiguza madawa zangu hapa, wewe naona hata
Hebu nirudishe mkono yangu.
Unaweza kosa hata kutembea.
Nirudishe mkono yangu.
Ray, kumekuwa kubaya.
Nirudishe mkono yangu irudi normal.
Wewe siwezi kurudisha sahihi, hii ni onyo.
Hapana onyo gani? Si onyo napeana na mdomo na sauti.
Ndio hiyo onyo yangu inakuanga hiyo, onyo yangu ikuanga ya mdomo.
Sinasikiza na masikio.
Ila hii saa mababu wamesikia. Mababu wamesikia
Si onyo nasikia na masikio. Nirudishe mkono yangu.
kuwa wewe ni mtu uko na kiburi sana.
Mimi sinanga kiburi.
Bro, mi nilikuona.
Mimi sinanga kiburi.
Sasa mimi nilimuona Brighton.
So nakuja kubishana na daktari.
Nilimuona.
Na mababu wananiambia
Mababu wepi na babu yangu alikufa kitambo.
mimi sijakutajia mababu wako ama baba wako, nimetaja mababu wangu mali wako hapa sahii, wananiambia huyu kijana akiendelea hivi utatoka hapa bila hii miguu.
Iende wapi?
Mimi nimekuambia utatoka hapa bila hii miguu. Tena tena kupisana na mimi. Nataka utoka hapa bila miguu na hiyo mikono yako ikikaa hivyo.
Ifanye nini? Si nisamehe basi kama nimekosa. Ngai,
Mimi nimekuambia hivi,
nisamehe basi.
msamaha sina nayo saa hii. Labda nitume mababu wakuja wakusamee.
Nisamehe basi.
Na mababu ndio watakurudisha hii mikono yako sawa.
Sileta mababu. Wako wapi mababu?
Mababu usijali.
Si walete basi.
Hata unaweza shangaa upate mababu tuko na wao hapa tu saa hii.
Si ndio hiyo, si walete basi.
Wakikusunguka sunguka hapa saa hii.
Walete wanisamehe haki.
Mimi saa hii ni warning nimekupatia.
Mkono iko na uchungu.
Warning ya pili ni kali. Layton, huyu mtu warning ya pili mwambie mimi sitacheza na yeye.
Naomba msamaha basi.
Na sitakubali akuje kunirudishia hivi.
Wewe mwambie tu daktari, mwambie wewe mwenyewe juu huyo designer anaongea, huyu jamaa ako rude, hiyo ndo shida yake. Ulifanya mwingine akawa bubu jana. So pia wewe kaa hivyo.
Daktari, naomba msamaha basi.
Msamaha, fanya zile vitu ambazo sitakai mababu wakifurahia.
Nisamehe. Nitarusha mawe aje kwa maandamano. Nirudishe mkono yangu basi.
Sasa hii mababu wamekasirika na wewe. Na wakikasirika sana. Vile nimekuambia
Si tuwape maziwa basi.
utatoka hapa. Kwani mmesikia mababu wanakunywa maziwa?
Si ndio mababu lazima wakuwe.
Brighton huyo jamani road. Sijui hata nini hapa.
Unasikia mababu wanakunywa maziwa?
Naomba msamaha basi.
Eh? Wewe unaona unafikiri mababu wanakunywa maziwa?
Si ndio, si wakunywe tu kidogo mababu.
Eh? Umeona mababu wakikunywa maziwa?
Kidogo tu waonje hata kama
Hata wewe unafaa kutandikwa saa hii. Eh?
Juu yako bro.
nichape tu kwa sasa kwa sababu mkono yangu imesimama hivyo.
Wewe ngojea leo. Utaona leo usiku ni nini nitakutumia. Mababu watakuja hapo.
Afanye nini tena na mkono imesimama hivi? Si nisamee basi.
Tutaonana na wewe. Nimeenda na tutaonana.
Nisamee. Usiende, usiende. Usiende, karibia hapa.
Oscar, mbona uko rude bro?
Karibia hapa.
Unataka kufuata sister yako, si ndio?
Hapana, naomba msamaha, karibia hapa. Karibia hapa basi.
Unajua mkiambiwa ya kwamba muwe watu ambao mko na akili katika maisha ndio muendelee kuishi hamsikii.
Karibia hapa.
Unaona uko na kiburi na unataka kufuata sister yako. Umesikia daktari amesema the thing ni sister yako unaenda kufuata.
Sasa tena hatujamaliza matanga.
Kama umeanza hivyo, amekupea a very strict warning. Na wewe mwenyewe unaona usikizi. Okay.
Simesikia.
Okay.
Simempea masikio yangu yote.
Hakuna msamaha juu you so rude.
Naja nikwambie kijana. Kuna wengi wamekuwa rudi hivyo na sasa wanakosa mkono ama wamekosa mguu.
Nimetii basi. Nisamee.
Juu wewe naona wewe
Nimetii daktari basi.
hakuna kutii umetii.
Nisamee.
Namba hapa chini.
Iko sawa.
Hiyo ni onyo nimekupatia.
Wewe ni ngumi amempiga ama ni nini Brighton?
Sisi.
Iko sawa, iko sawa.
Hiyo ni warning nimekupatia.
Imagine mkono yangu iko sawa.
Hiyo ni warning nimekupatia.
Imepona hivi, imepona hivi, imagine.
Hiyo ni warning nimekupatia.
Imepona.
Lakini tena ukirudia hiyo mkono itakaa hivi na itarudi tena.
Sasa si ni allow nichukue hizi coins niende nazo basi.
Hizi ni za leo, sio zako.
Ni allow.
Hizi za jana nazo. Hizi mababu watachukua.
Ni allow. Ni allow nichukue niende nazo.
Hizi ni za mababu.
Ni allow tu.
Mababu watachukua hizi coins.
Nimeomba msamaha, ni allow tu nichukue.
We enda acha coins ba mababu wataenda.
Sawa basi nimeenda. Shukran. Mi nimepona, iko sawa. Shukran.
Hiyo ni onyo.
Shukran. Shukran.
Hebu ona huyu jamaa ako sawa akili kweli? Eh?
Brighton, sioni kama jamaa kwa sawa. Sioni.
Daktari, mbona umemtoa mkono?
Yeah.
Si ungemwacha kwanza kule hiyo punishment.
Nimemwonea huruma kwa leo tu peke yake.
Ray, wewe unaona aje? Hebu kuja wewe Ray.
Mimi nilikuwa naona kijana kule mashida kidogo sana. Daktari hiyo, huyu kijana ametesa sana watu. Huyu kijana ametesa watu na mimi sijaona nini.
Huyu kijana nimemwona hapa juzi. So leo nimeamua kumhurumia mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Na daktari uliniambia kuna vitu zenye ulikuwa umeangalia kwa kioo, sijui ni kioo, uliniambia kitu kama kioo. Kuna vitu zenye ulikuwa unaona. Ni nini hizo ulikuwa unaona, daktari?
Vitu za kioo ni vitu sijui unanitafuta nikuelezee baadaye ama unataka nikuelezee hapa.
Unaweza nielezea hapa, lakini sasa kama hutaki kunielezea hapa pia unaweza niambia kama nitakutafuta ama tukitoka hapa hivi tuongee. Juu uliniambia sijui uliona huyu kijana, sijui nini, sikuelewa vizuri. Huyu kijana mwenye ametoka hapa saa hii.
Nilikwambia nikikupigia simu nikwambia huyu kijana nimemuona kwa kioo. Kuna mahali walikuwa hapo kwa kioo wakicheza. Na hiyo si ilikuwa muziki ya kawaida.
Huyu kijana ametoka hapa saa hii.
Huyu kijana mwenye tumesamea. Na hiyo mahali walikuwa kwa msituni fulani. Kwa hiyo msitu kuna vitu walikuwa wanafanya wakiwa watu wanne. Na hiyo jambo ninaendelea kulifuatilia nione ni nini. Kuna kitu alipatiwa na sijajua ni kitu fulani. Hii ndio nataka nijue ni kitu gani alikuwa amepatiwa.
So bado ndio maana umemsamea leo, lakini kuna kitu alipewa na hiyo kitu.
Ndio maana nimeamua nimsamee, nifuatilie nijue ni kitu gani hiyo anapatiwa.
Daktari, tutashukuru sana ukitusaidia. Mimi siku, yaani mimi hata sijui nitakupea nini daktari, juu umetusaidia sana. Na ulituambia Mombasa mtoto naye hatutakosa.
Na Mombasa niliwaambia mtoto hamtakosa. Mkikosa mtoto Mombasa, mjue mimi sio daktari tena. Mtoto mtampata Mombasa na kiwa hali yake ikiwa sawa kabisa.
Kwa sawa. Daktari, kuna kitu naweza kuwa nataka kumuuliza?
Nimalizie.
Sawa. Mimi hapo hivyo, mimi hizo vitu zenye nimeuliza hizo ndio nilikuwa alinipigia simu vile niuliza.
So, ladies and gentlemen, we are so happy that everything is running smoothly. Kana kwamba tukienda Mombasa tutakuja na mtoto wa Debra ambaye vile daktari ama daktari amesema kwamba atakuwa kwa ile afya yake njema. So guys, jana nililala so late because sijui mbona Ray hajazungumzia hilo. Debra bado ako na stress kubwa sana. Daktari, jana nikupigia simu nao ulikataa kuchukua. Ilikuwa saa 6 tulienda kwa Debra.
Nilikuwa busy kidogo. Nilikuwa busy na simu ilikuwa silent.
Debra alikuwa na bleed. Alikuwa na bleed sana. Kwa hiyo kasusu, tafadhali tutakutafutia kile ambacho ulisema. Naomba tukitoka Mombasa umsaidie. Sawa, tafadhali.
Nitaenda kumwangalia saa hii, nijaribu kumpatia kama dawa kidogo hivi, labda mababu kama watamsaidia kwa saa hii azihisi uchungu. Ni kabla mtoke Mombasa nikuwe nimejitayarisha.
Sasa na hizi coins ni za nini ziko hapa chini?
Hatuwezi kuwa hata ndio nashangaa.
Ama utaziacha? Anyway, hiyo ni kazi ya daktari. So ladies and gentlemen, I'm so happy of you.
Hizi niachie.
Thank you for the support. Thank you for subscribing. Tunatumai ya kwamba daktari atazidi kufanya kazi yake vile ambavyo amesema. Wacha tukifika Mombasa tutawaletea picha za moja kwa moja jinsi ambavyo nimewaahidi. Tuleta mtoto wake Debra. God bless you. God bless Kenya. Na above all, tumwamini Mwenyezi Mungu. Goodbye.